Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka Umoja wa Wanawake UWT kuacha makundi ya uchaguzi, badala yake wajipange kuwa wamoja kabla hata hawajaanza kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu wakati wa ufunguzi wa semina ya UWT ambayo imeandaliwa na Umoja wa Wanawake UWT wilaya ya Ilala kwa viongozi wa kata na matawi kwa ajili ya kuwapatia elimu ya fedha na mikopo, elimu ya uandishi wa barua, majukumu ya uongozi na maandalizi ya uchaguzi.
UWT Ilala mnafanya kazi, kwa kweli mnafanya kazi. Bahati mbaya sikuwepo, nilikuwa Marekani, lakini sikuona sababu gani ya kuzuiwa msiende kufanya shughuli zenu mnapotaka ndani ya Tanzania, lakini sikuwepo na bahati mbaya nilipofika kule na simu zangu nikazima. Sasa niliondoka, hali yangu haikuwa nzuri, nilikwenda Dodoma nikaumwa. Na mimi kwenye maisha yangu Mungu alinipenda sana, ndio kuumwa kwangu mara ya kwanza toka nizaliwe kwa kujitambua. Kwa hiyo watoto wakapata wasiwasi, ikabidi niletewe tiketi, nikaenda Marekani, nikafikishiwa hospitali pale Parkland Hospital, nikakaa siku 5, lakini kwa check up tu, sikwenda naumwa sana. Kwa hiyo nikazima simu, kwa hiyo hata mlikuwa mnanitumia message nilikuwa sipatikani, lakini sasa niko imara, na kwa kuwa nasali sana alfajiri na sala zote, namuomba Mungu anijalie 2024 nishiriki vizuri. Naitaka mitaa yote ya Dar es Salaam na tutaipata. Ni ushirikiano wa pamoja, kuondoa unafiki, kuondoa urongorongo. Mimi muda mfupi nitawatengenezea Dar es Salaam. Najua kasoro ziko wapi, muda si mrefu tutaziweka vizuri, wote tutakuwa njia yetu moja. Dar es Salaam hatuwezi kuendelea na mtu ambaye hastahili Dar es Salaam, kila jambo anapinga pinga. Kwa uongozi wangu hatuwezi kuendelea na mtu. Uchaguzi tulimaliza, lakini wako wengine bado wanataka uchaguzi, wanataka ligi, na ligi hawawezi. Sisi, mimi ni mtaalamu wa kampeni, ukishindana na mimi nitakushinda tu. Uwe uchaguzi mkubwa mdogo, wowote nitakushinda. Kwa hiyo niwaombe kina mama tupendane, na Mleki amesema chukueni fomu wala msisite. Mwakani kwenye mitaa chukueni fomu 20. Makofi naona kidogo mnaogopa. Wale wenye uwezo 2025 unaweza udiwani, chukua fomu. Unaweza ubunge, chukua fomu. Mfano wetu uko juu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuweza, ameweza Mama Samia kuweza. Sasa nyinyi mnashindwa nini? Mnashindwa nini? Ukifanya utafiti, maeneo yote, nenda kwenye mitaa ambayo wenye viti kina mama inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hamna haja kuwa na wasiwasi. Sisi tuko juu, hakuna mtu atawagusa kwa dhuluma. Sawa? Mtuombea afya njema tu. Tunataka Dar es Salaam mechi zetu za mashindano twende sawa sawa, hakuna dhuluma. Umeelewa? Hakuna kukatana katana. Una uwezo utapewa nafasi ugombee.
CCM oye! Sasa leo ni siku muhimu sana kwenu, mnatakiwa mtulizane, msikilize kwa makini. Mna mafunzo ya maandalizi ya uchaguzi 2025, 24, 25, sawa? Na Mungu atajalia DC atakuja kutoa somo hili. DC mkuu wa wilaya atakuja kutoa somo hili. Ni somo muhimu sana hili la maandalizi ya ushindi wetu 24, 25. Kwa hiyo sikilize kwa makini sana. Alafu kuna mafunzo ya wajibu na majukumu ya viongozi. Hili ni jambo muhimu sana. Hata kwenye nafasi watu wengi hawajui wajibu wao. Umeelewa kina mama? Hili ni jambo muhimu, natakiwa mkae msikilize, ili mkirudi huko mkiambiwa mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa tawi, mnajua majukumu yake ni nini.
Jambo lingine ni kwenda kusisitiza uhai wa jumuiya na kwenda kuwatia moyo kwamba 2024 2025 tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Nikaenda kuwatia moyo wa mama hao wasikate tamaa, kwani sasa mkombozi wao umepatikana. 2024 tutaenda kusimama kidete kuhakikisha zile nafasi zote za serikali za mitaa walau wanawake tunaenda kupata 50% kwa 50 kwa uongozi. CCM oye! Lakini sambamba na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa mstari wa mbele wilaya ya Ilala, hasa sisi akina mama, kuyasemea yale yote mazuri yanayofanywa na rais wetu kipenzi Daktari Samia Hassan Suluhu. Tumeona mambo yake mengi, tumeona pochi la mama. Kipekee naweza kusema wilaya ya Ilala tumekuwa kama ndo malasi bora wa taifa, kila kitu kizuri sisi tumekuwa tukipendelewa. Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Hassan Suluhu, mwambie wanawake wa Ilala tunampenda, tunamuunga mkono, tuko na yeye bega kwa bega, na 2025 hatuna hoja nyingine, sisi tunaenda kumchagua Samia Hassan Suluhu kwenda kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na mgeni rasmi, wakati tumeomba kuchaguliwa na kina mama hawa, tumeahidi mambo mengi mazuri: upendo, umoja, mshikamano na kuwakomboa wanawake kifikra, kisiasa na uchumi. Na leo ndicho tunachotaka kukifanya katika siku ya leo. Katika moja ya ahadi zetu ninakwenda kutimia, la kwanza ni hili hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamama hawa wataenda kupata mafunzo ya uongozi, lakini sambamba na hayo wamama hawa wataenda kupata semina ya ujasiriamali, kwenda kujikwamua kiuchumi, maana tunasema tunafanya siasa na uchumi. CCM oye! Siasa na uchumi oye! Lakini pamoja na yote, mama zangu, mimi naendelea kuwasisitiza, nadhani mnaelewa sisi viongozi wetu nini tunachokipenda. Sisi kazi yetu ni kuhubiri upendo, lazima tupendane ili tunapoingia kwenye uchaguzi 2025 tuingie msituni wote kwa pamoja, tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi. Upendo ukiwa haupo, hatutaweza kwenda kutafuta kura. Uongo kweli? Kwa hiyo leo hapa tutalolewa vizuri, tumetoka nyumbani kwetu na imani kila mtu leo kanoa uongo wake kwa ajili ya kupokea mambo mazuri yaliyoandaliwa na wakufunzi wetu hapa CCM oye! Na hivyo basi, kwa wale ambao hawajabahatika kufika, kwa sababu ni kwenu mmekuja kama wawakilishi, tunawaomba haya mafunzo yasiishie hapa hapa, haya mafunzo mnayateremshe kuanzia ngazi ya matawi mpaka kwenye mashina, ili twende tukawavune wana CCM wengine wapya, kwani mtaji wa uchaguzi ni wapiga